Kalete maji. Mmangu, umeamka baba? Pole baba. Twende ndani. Pole pole. Pole baba.
Vipi bwana?
Sina haja salamu yako. Hivi umeona ni vyema sana mke kumpeleka kwa mganga, si ndio? Umeona kwamba ndio utakuwa usalama wake. Sikia nikwambie. Yaani hakuna ulichokifanya. Yaani pale sawa sawa na kumpigia mbuzi gitaa. Lakini bado haijatosha, uko na bado umpeleke mpaka sanda. Kuna kumzika kabisa, au sio?
Hivi wewe mke wangu anakuhusu nini? Au mimi kubeba hii sanda nyie inahusu nini? Hivi nafikiri kwamba sijui kwamba wewe na mzee wako ni wachawi? Tena babako ni gwiji kwa uchawi, anaogopeka hapa kijiji kizima.
Ni mchawi, au sio? Ni mchawi.
Sasa habari za mke wangu zinaingilianaje hapa? Na nikija kugundua kwamba nyinyi ndio sababu, nahakikishia huu mwaka hamwezi mkatoboa.
Kwa hiyo utafanya nini? Labda tu nikuulize, utafanya nini?
Narudia tena, nikija kugundua kwamba nyinyi ndio sababu ya mke wangu kwa vile, hey, mtaona mizimu ya kwetu. Mtaijua vizuri na mimi mtanijua Kitundu ndo nani na kwa nini babu yangu alinipa jina la Kitundu.
Haijalishi kama tumefanya sisi au hatujafanya sisi. Ila mimi nakupa tahadhari. Wewe si umeona bora kumpeleka mkeo kwa mganga ili kwamba apone? Kwa mganga gani? Yule mtapeli yule. Sikia nikwambie, kwa kitu mlichokifanya au ulichokifanya umefeli.
Hebu toka hapa, naona unanichanganya tu.
Na uchanganya, au sio? Na bado utachanganyikiwa sana. Yaani ndio mwanzo tunaanza. Utavurugwa sana ndugu yangu.
Fundi Kileo. Mambo.
Mwasiti.
Niambie.
Fresh, uko poa kabisa.
Mimi niko poa za wewe.
Njema kabisa, vipi hali?
Poa tu za miaka.
Salama kabisa.
Hivi ulikuwa umesafiri?
Hapana, nipo.
Kila nikija hapa, Fundi Kileo ametoka, Fundi Kileo amesafiri.
Nipo. Ndio umenikuta sasa leo.
Eti. I say.
Yule Mwasiti mzuri mzuri yule. Ndio huyu mmemuona sasa hivi.
Nipo live. Nipo live.
Karibu kae, karibu kae. Karibu.
Sawa.
Sasa una kazi?
Kazi ninayo lakini si kubwa.
Sio kubwa sana.
Vijikazi vidogo vidogo tu wote hivi, si kazi kubwa.
Sasa kilichonileta hapa fundi, mtaani kuna shughuli.
Kuna shughuli mtaani.
Pale kwa mama Mwajuma pale, si unapajua?
Kale katoto kale ndo kanafanywa.
Yule Mwajuma sasa anachezwa.
Sasa watoto wanakuwa juzi tu hapa.
Yani wewe acha tu, juzi tu.
Mtoto wa kike wao wanakuwa sana.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa unahitaji vipi?
Kuna kijola changu hapa. Na hichi kijola nataka unibanie. Unibanie. Kinishike mwili, yani kinishepu, yani ni shepu. Ile shepu lionekana hata nikifika pale wote
Tulia. Umeshafika kwa Mr. Kileo. Unataka ile namba 8 ikae pahali pake. Namba 8 ile.
Ionekana hata nikipita barabarani nasema
Limeisha hilo.
nataka ionekane.
Hilo limeisha.
Eti.
Hebu sasa ngoja. Hebu ngoja tufanye vipimo nisikucheleweshe ili mradi mambo yaende vyedi kabisa.
Haya fundi.
Yes.
Sawa fundi.
Ehe.
Oh. Karibu.
Asante, nimeweka hapo ile mzigo. Vipi na mgonjwa wangu anaendeleaje?
Mgonjwa wako bado hajazinduka mpaka saa hizi. Maana nilikuwa nasubiri hii nguo niweze kumfanyia matibabu. Kwa sababu umeshaleta hii nguo, na kuomba urudi nyumbani ili ukamletee nguo ya kumbadilisha, maana nguo yake imeloa, iko vibaya sana.
Vipi, naweza hata kumuona kidogo?
Hauruhusiwi kumuona mpaka nitakapomfanyia tiba. Umeelewana?
Ah, sawa.
Haya.
Kufanyia vipimo hapa. No, nini kiuno. Hebu sasa.
Hapa napima urefu.
Mwasiti. Mwasiti, Mwasiti.
Niambie fundi Kileo.
Mimi nipo siku zote nimejaa teuise.
Nete. Upo live.
Sasa kiuno, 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 kiuno. Kiuno, hebu sijua kidogo hivi.
Hivyo.
Kiuno 30.
Hapo hapo fundi.
Ndio. Kiuno. Twende taratibu kiuno. Kiuno kicha Mwasiti kiuno. Nakutania.
Yaani wewe masiala yako hujaachaga tu.
Si unajua tena wateja wangu lazima kidogo ni refresh mind.
Kwa kweli ndio maana tunakufuata.
Kashingo kako aka kashingo aka. Ngoja nikapatia namba yake kidogo. Mambo yawe swadakta. Isije kuwa kama vile awali.
Nitakiweka hivi.
Hapo mambo boom. Hiyo imeisha.
Hapo tayari eh?
Hapo tayari, hapo tayari.
Sasa fundi, kwani bei gani?
Wala usijali. Karibu kae, masuala ya kuzungumza, wala usiwe na wasi. Wewe Mwasiti. Unakuwa na papara ya nini Mwasiti?
Hapo hapo ndo nitakiwa niambie sasa bei gani?
Unajua mimi bei zangu si kubwa.
Fundi.
Ni shilingi 50,000 tu, lakini kwa wewe Mwasiti nimjua mimi aliyetulia hapa, tanipa shilingi 15,000.
15,000?
15,000.
15,000 hapo unaua fundi, nipunguzie kidogo.
Mwasiti, mpaka wewe unashangaa.
15,000 unaua. 15,000 sio 10,000, nipunguzie kidogo.
10,000, 10,000, 10,000. Sasa
Sina na nguo yenyewe hiyo. Alafu si unajua mambo ya shughuli, hela zote zimeisha.
Mwasiti,
Nibaki na kiakiba kidogo tu ndani.
chukua zile hela zile.
Nipunguzie.
Chukua zile hela ndani pale, usizifiche fiche. Watazia mchwa zile hela.
Hela zipi fundi, mbona na wewe unataka kuleta mambo mengine? Kati ya wewe ni fundi wangu wa kitambo, mimi si mteja wako lakini nipunguzie.
Basi imeisha hiyo, imeisha. Kwa kuwa mimi najua tutamalizana wapi mimi na wewe. Basi wala usiwazi, tutaongea next time. Kwa sasa niache nifanye kazi. Yes, nifanye hii kazi, baada ya muda fulani mambo yatakuwa barabara.
Hapo mimi nachanja panda kidogo, kwa hiyo bei gani?
Akishindikani kitu.
Nikishindikana kitu.
Mimi na wewe tutazungumza.
Wewe niache nifanye kazi, mimi na wewe tutazungumza. Akishindikani kitu, ondoa wasi kabisa.
Ungeniambia nikuondoka, unajua kabisa.
Mwasiti ni kifaa wewe, hautakiwi utozwe bei kihivyo. Ndio maana nikakwambia nilikuwa naanzia shilingi 50,000 kwako nikaja 15, ukaipangua, nikakwambia usijali tutamalizana. Na ile usipangue pia. Mtoto mzuri kama wewe Mwasiti, ondoa wasi kabisa.
Ah, sawa fundi. Sawa fundi. Sawa.
Kwa hiyo ngoja mimi niendelee.
Basi jitahidi, si unajua saa 7 kamili ndo shughuli, usiniangushe.
Namalizia hii. Inaingia kwako. Yaani wewe ondoa shaka.
Sawa.
Mr. Kileo.
Nakuaminia. Haya.
Sawa, kutakia safari njema.
Mimi nikuache.
Haya nani Mwasiti eh?
Haya, bye.
Sawa sawa. Kiuno, basi twende taratibu.
Mume wangu, nashukuru leo alhamdulillah, kidogo hali yako inaridhisha, tofauti na jana ulivyokuwa ile hali yako, na hatujaongea chochote na hujaniambia chochote. Kwani ilikuwaje?
Binti Maringo. Bwana, huu mtaa mimi bwana ndugu yangu nishauchoka. Huu mtaa una vibweka vingi sana. Yaani ile swala langu na mzee Akumbwa lile, naona linaenda kubaya.
Kivipi?
Huyu mzee bwana ametangaza vita na mimi mke wangu. Kwa hiyo haya yote unayoona yaliyojitokeza, yeye ndo sababu.
Lakini nilikwambia yule mzee ni mwanga, yaani mwanga pa kijijini, gwiji. Kiko wapi? Si unaona mwenyewe yamekukuta jambo.
Kwa sasa hivi ndo naamini yule mzee ni mshirikina kweli kweli. Yaani kile kitu kizito alichonipiga nacho sielewi, naanguka chini mpaka nakuja kuamka. Mimi nilikuwa sielewi imekuwaje. Ilikuwaje?
Ilikuwa hivi.
Dada, samahani.
Nakusikiliza.
Najua uko unakwenda, unaenda kutafuta msaada. Msaada huo huo na mimi naweza kuutoa.
Kiukweli mganga, nashukuru. Mwenyezi Mungu akuzidishie. Mke wangu amepona, asante sana.
Sasa tusikilizane. Mgonjwa wako tayari kashapona. Kiunoni kwake nimemvalisha dawa. Hiyo dawa hakikisha isitoke mwilini kwake. Na hiyo dawa anayeruhusiwa kuifungua ni watu wawili tu, mimi au wewe. Kuwa makini, vinginevyo ugonjwa unaweza kumrudia tena. Tumeelewana? Tumeelewana? Aya kimbunga hicho, iye kimbunga hicho, aya kimbunga hicho. Kimbunga hicho cha kichawi, iye kimbunga hicho, iye kimbunga hicho.
Hivi una akili kweli mtoto? Na utu uzima wangu huu na haraka zangu naenda kutafuta msaada huku, wewe unakuja pole pole zako wewe. Una akili wewe? Au unataka kupiga makofi saa hizi hapa? Umetumwa eh? Umetumwa wewe?
Dada, acha dharau. Msaada hautolewi na wakubwa tu.
Hata sisi watoto tunaweza kuutoa.
He! Dunia simama nishuke. Wewe mtoto wewe. Unajua mimi nina haraka. Na kuna kuuliza kwanza swali. Unashoga na kitanacho iko?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Sasa naacha kwenda huku na kufuata wewe. Ola kusisaidie. Twende. Basi ndio hivyo.
Cha kushukuru bwana, mimi naendelea vizuri, niko sawa. Kama huyo mtoto sijui umeniambia ndio alikuja kunisaidia hapa. Mimi sielewi bwana, lakini Mwenyezi Mungu amjalie bwana. Amjalie kiukweli kabisa.
Sawa, sasa tutafanyaje kuhusu hili jambo?
Vya kufanya viko vingi kwa sababu haya ni mazingira ya kishirikina. Ujue limenikuta mimi hili. Linaweza pia na wewe likakukuta kwa sababu ashakuwa na kisasi. Ina maana hii maiti anayonidai mimi, hii maiti mimi imening'ang'ania. Sasa sijui hiyo maiti mimi naitoa wapi? Ananing'ang'aniza kabisa kwamba naitaka maiti ya mwanangu. Hapa sasa hivi tunatakiwa tusiishi kizembe. Yaani tunatakiwa tujipange kweli kweli ninavyokuambia.
Haina shida. Kwa kuwa mume wangu wewe, mzee Madhungu uko sawa? Ah, vitu vingine vitakuja tu. Niambie leo kuandalia nini mume wangu?
Kama kawaida tu.
Basi mimi nikuandalie baba.
Huyu si ndio yule dada huyu? Hivi inawezekanaje mtu alopigwa na kimbola cha kichawi akawahi kupona haraka namna hii? Au kuna mtu ambaye ameingilia majukumu ambayo hayamuhusu ya kumsaidia?